Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini maisha yako au mambo yako yanakuwa hayaendi licha ya kuwa unapambana na una njia nyingi za kupambania maisha yako au ndoto yako? Kama ni ndio, ambatana na mimi katika fundisho hili au katika mafunzo haya ambayo naenda kuyatoa kwa wakati huu, ili niweze kukufundisha mambo matano muhimu ambayo yatakusaidia wewe kuelewa ni namna gani ambavyo wewe unaweza ukapambana na zile changamoto ambazo zinaweza kuwa zinakurudisha nyuma wakati unapambana na maisha yako ya kila siku. Hatua ya kwanza, hakikisha haufanyi makosa haya matano. Ambatana nami katika elimu hii kwa sababu kosa namba 5 ndilo kosa ambalo hupaswi kulifanya kwenye maisha yako wakati unapambania ndoto zako. Kosa la kwanza ni kushiriki mambo ambayo watu wengi wameshayafanya, sababu ndoto kama ndoto inazungumzika kwa mtu mmoja mmoja. Mfano, ndoto yangu siwezi kuifananisha na ndoto ya mtu mwingine, kwa sababu maono nilionayo mimi ni tofauti na maono atakayokuwa naye mtu mwingine. Suluhisho ni wewe kuweka ratiba yako na uanze moja kwa moja kutengeneza yale mambo yako ambayo wewe unapaswa kuyafanya katika kila siku unapokuwa unaamka au unapoanza siku yako. Kosa la pili ni kuto kujifunza kutoka kwa watu ambao waliokwisha kufanikiwa. Unajua watu wengi wanakuwa na kutokuwa na ule uelewa wa kujifunza kwa wale watu ambao tayari wameshafanikiwa. Suluhisho la hili ni kwamba unatakiwa utengeneze au utafute mentors na ujiunge nao katika jamii za watu wenye malengo, ili na wewe yale malengo yako yaweze kufikia ile passion yako unayoitaka. Kosa namba 3 ni kutokuwa na malengo ambayo ulioyaweka wazi. Kama hujui unakoelekea utaishia kupotea. Utaishia kupotea sababu suluhisho la hivi ni kwamba unatakiwa uandike malengo yako. Malengo yawe katika mtiririko maalum, ili muda utakapofika uweze kuyatimiza yale malengo, au muda utakapokuwa umefika uweze kujua ni lengo gani umelifanya, ni lengo gani hujalifanya, ni ndoto ipi imetimia, ndoto gani haijatimia. Lakini la nne ni kujilinganisha na watu wengine. Hili ni kosa. Ni kosa ambalo wewe ambaye unapambania ndoto yako ya kila siku hupaswi kufanya hivyo, kwa sababu kama utajilinganisha na watu wengine, ina maana kwamba utahitaji kukopi kile ambacho wao wanakifanya. Kwa wakati mwingine inaweza ikawa ni sawa, lakini wakati mwingine ni makosa. Lakini unaepukaje hili? Suluhisho ni kuboresha maisha yako ya kila siku bila kujali wengine wanakuchukuliaje. Lakini la tano ambalo ndilo nimesema ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya ni kosa la kuogopa kwa kushindwa. Siku zote watu wengi hawawezi kuchukua hatua kwa sababu wanaogopa kuanza. Sasa ukiogopa kuanza ni moja kati ya hatua ambayo inakupelekea wewe kushindwa pia. Kwa hiyo unapoogopa kuanzisha kitu, maana yake ni kwamba utajikuta hata kile kitu ambacho au ile ndoto uliokuwa nayo inaishia njiani. Sasa suluhisho ni kujifunza kutokana na makosa na uendelee kupambana na uendelee mbele, kwa sababu hakuna mafanikio bila kupambana. Aliyefanikiwa bila kushindwa Hautampata. Kushindwa mara kadhaa ndivyo kutakusaidia wewe kuendelea. Sasa mimi niwashukuru kwa sababu ukitaka kubadilisha maisha yako hakikisha unapitia na unafata taratibu na unaiona passion yako ni nini au unaona malengo yako ni nini. Ukiepuka makosa matano ambayo nimekwisha kuyataja, maisha yako yataenda kuwa sahihi na utakuwa ni mtu sahihi. Na mwisho niwaombe watazamaji wangu muweze ku like na kushare na kusubscribe kwenye channel yangu ya Onesmo Success Hub. Niwatakie wakati mwema.